Gospel Flavor.
Leo tunaye mgeni ambaye tuko naye mahali hapa. Unataka kufahamu mgeni huyo ni nani? Endelea kuwa nasi.
Gospel Flavor.
Na mgeni wetu ni Steven, kaka Steven, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningeomba ujitambulishe kwa undani zaidi, wewe ni nani na unafanya nini, umetokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Steven Charles, ni mzaliwa wa Moshi. Da ni mgeni Da kwa sababu nimesoma Da na hivyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni producer wa nyimbo za Injili. Let's say producer in general. Umeona, and yeah.
Asante sana kaka Steven, unaweza ukatueleza historia yako kwa ufupi, kama ulivyosema kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Historia yako kwa ufupi kwamba ulianzia wapi kuimba mpaka kufikia hapa?
Historia yangu kwa ufupi kuhusiana na mambo ya muziki, nilianza siku nyingi sana. Siku nyingi kwa sababu baba na mama ni watumishi, nimetokea kwenye familia ya kichungaji, kwa hiyo nilikuwa kwenye mazingira ya muziki muziki kanisani mpaka imefika huku. Baada ya kupata nafasi ya kuja Dar es Salaam kusoma, nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, course ya psychology. Baada ya kumaliza nikaamua kujiengage rasmi kwenye muziki, mimi sikuwa na production yangu mwenyewe tofauti na kipindi cha nyuma. Of course sijawahi kufanya nyimbo kwenye studio nyingine tofauti na studio yangu, kwa sababu kuna historia back ambayo ilisababisha mpaka nikajitahidi kufight mpaka kuwa na vifaa vyangu vya production. Hapo ndipo nilianza kufanya production mwenyewe.
Hey, yeah. La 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 la. Hey, oh, oh, oh. Kwani vipi mwili na nafsi mbona vinakinzana? Tena vipi inawaza vibaya, waza vibaya. Kumbukumbu nashindwa kuamua kesi, unafanya kichwa cha enda resi, unaacha kumbusha. Mungu kanitoa mbali wewe, maana hata kwa ubaya Mungu atabaki kuitwa Mungu, awe amejibu au la, bado ni Mungu kwangu. Alinivusha kwa lile lile, mbona hujakumbuka matatizo kidogo tu, mbona unalalama lalama? Usisahau, usisahau, we moyo, kumbuka fadhila zake Mungu, usisahau alipokutoa, usisahau wewe moyo. Hebu fikiria.
Kwenye swala la nyimbo, na nyimbo kama 250 na point point. Ni nyingi sana ambazo ninazo. Nyingi sana.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba nina nyimbo nyingi ambazo ziko store. Yaani nyingi sana ambazo nimezifanya zipo.
Aha.
Nimeziweka tu, inasubiriwa muda wa Mungu wa kunipa nafasi, kwa sababu hivi vitu ni nafasi. Huwezi kutoka kama Mungu hajakupa nafasi. Kwa hiyo nangojea muda wa Mungu akinipa nafasi, kwa hiyo kuna urahisi sana kufanya back to back. Na uwezo wa kutoa nyimbo kila baada ya wiki 2 na ndani ya mwaka mzima na nisiishiwe nyimbo, kwa sababu tayari zipo store. Cause jiko ni la kwangu mwenyewe. Kwa hiyo najisikia nikiamka usiku wa saa 8, mbona na idea fulani ya nyimbo, naifanya na rekodi, naacha. Kwa hiyo hivyo.
Na unaweza kutupa sample ya nyimbo zako, labda nyimbo fulani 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 ambazo umeshazifanya, ambazo umeshazitoa namaanisha.
Ambazo nipe kushukuru imetoka, nimetoa nyingi nyingi. Juzi nimetoa Usisahau, then nimetoa Wokovu Sio Hivyo. Zipo nyingi, siwezi kuzikumbuka ni ngapi ambazo nimezitoa kwa sababu sipendi mara nyingi kutoa. Nilisema sipendi kutoa audio kwa sababu audio mara nyingi naona kama yaani kusogea kwake ni ngumu sana. Kwa hiyo nikipata platform nzuri ya video nitakuwa naanza kuzirelease. That's why nimezipaki tu. Ila nilizozitoa sidhani kama zimefika 10.
Yeah.
Asante sana Steven, kama ulivyosema kwamba historia yako kwa ufupi, namna ulivyoweza kuanza muziki, kwamba umetokea kwenye familia ya kichungaji. Na je, ni kwa namna gani sasa familia yako ilikupokeaje, wazazi, hasa ukiangalia pale kwenye base ya familia kama baba na mama, walipokeaje swala la wewe kuingia kwenye muziki wa Injili?
Of course walifurahi na mpaka sasa wanafurahi kwa sababu nafanya kitu ambacho ni talent yangu. Yaani nafanya, sio vibaya kwa mtu kufanya alichokisomea, lakini mimi nafanya kitu ya nje ya nilichokisomea. Means ni talent ambayo Mungu ameniitia kuifanya, ndio ninayoifanya. Kwa hiyo they are happy.
Namna gani sasa wamekuwa na mchango gani katika kusupport wewe kwenye muziki wa Injili?
Okay, first of all walini 70% ya vifaa vya production, kwa sababu niliwaambia mimi napenda kuimba muziki, vitu kama hivyo. 70% ya vifaa vya production nilivyo navyo walinisupport. Yeah, kwenye kununua, kufanya nini ili waone ninafanya kile kitu ambacho nakipenda.
Steven, umesema kwamba asilimia kubwa ya production umefanya mwenyewe, unapenda kufanya mwenyewe, kutaka kufanya nje ya studio yako ambayo ni ya kwako mwenyewe, ni mali yako. Naomba kukuuliza ni kwa nini au ni kwa namna ambavyo ulivyopendekeza tu mwenyewe?
Kilichosababisha mpaka nikawa nafanya mziki mimi mwenyewe ni historia fulani ambayo ilitokea huko nyuma. Unajua asilimia kubwa ya maproducer ukifuatilia historia zao, kuna nyuma huko kuna kipindi fulani walitaka kufanya hicho kitu, ila kuna baadhi ya watu kama wakawakandamiza. So ilitokea kipindi niko mwaka wa kwanza nafikiri, kitu kama hicho. Nilikuwa nina ile yani ile talent inachemka ya kuimba, nikawasiliana na producer mmoja yuko Moshi. Nikawasiliana naye, nikaenda Moshi, nilikuwa nimeshajipanga kiela, hela zetu za booth. Lakini cha kushangaza nilifika, nikawa nampigia simu hapokei, nikimtext hajibu. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema anyways, nina uwezo wa kufanya vitu vyangu mwenyewe. Nyumbani kuna studio ya kanisa ambayo nilianzia kujifunza kwanza nikiwa form 2 ya kuendelea. Kwa hiyo nikasema anyways, kwa sababu niko Dar, nina uwezo wa kuanzisha production yangu mwenyewe na kufanya vitu vyangu mwenyewe, kwa sababu tayari nina experience kutoka kitambo. Yeah.
Na katika production kama ulivyosema, okay, production unafanya mwenyewe. Hauoni kama umepitia umekutana na changamoto gani? Haujaona kwamba kuna uzito, labda kuna vitu ambavyo unakosa, labda ungetamani kitu cha mtu fulani, labda producer fulani, ungetamani labda kukuwa nacho kwenye kukifanya labda kwenye nyimbo zako. Haujakutana na changamoto kama hiyo?
Mara nyingi mimi ni mtu ambaye niko connected sana na watu tofauti tofauti, maproducer tofauti tofauti niko connected nao. Kwa hiyo kipindi naanza nilikuwa nawatumia wao kama reference. Kwa hiyo nilikuwa nawauliza wengi sana. Umeona, wengi kama kina Goodluck Gozbert walinisaidia kipindi ambacho naanza, kwa hichi kwenye nyimbo yako ulifanya hichi, hem niambie hicho ulifanyaje? Hawa mpaka nilikuwa naenda sometimes mpaka kwa hawa wa duniani, umeona, I can't mention, lakini nilikuwa naenda kwao, nilikuwa naenda kuwauliza kwamba hicho unafanyaje. Kwa hiyo nilitengeneza huo muunganiko ambao ulinisaidia mimi kuimprove, ambao mpaka sasa ikafikia hatua wasanii wakubwa wakawa wananitrust, wanakuja kufanya, yeah, vitu kama hivyo.
Kwa nini ukaamua kuchagua muziki wa Injili? Maana tumeangalia vijana wengi sana wanapenda kujiingiza kwenye muziki wa gospel, I mean wa dunia tuseme, wa bongo flavor. Kwa nini ukachagua directly kwamba mimi nitajikita zaidi kwenye muziki wa Injili instead ya kwenda kwenye muziki wa
Nafikiri sio niseme ni historia, kwa sababu kuna historia hapo nyuma. Mamangu kabla hajanipata mimi, alipata mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike. Kwa hiyo mimi ni mtoto ambaye alinililia sana. Yaani manake alikuwa anahitaji sana mtoto wa kiume. At last ndo nikatokea mimi. Kwa hiyo kabla sijazaliwa au siko kwenye process ya kupatikana, mama aliweka promise na Mungu. Akasema nikipata mtoto wa kiume nitampeleka madhabahuni. Kwa hiyo it's like kama Samueli ilivyotokea, nitampeleka madhabahuni. Kwa hiyo mpaka sasa mamangu mara nyingi huwaga ananihusia, ananiambia wewe ni mtoto wa ahadi, ukitoka nje Mungu atakushughulikia.
I mean, kwa mantiki hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kiliumbwa tangu ukiwa tumboni, na kwa wewe binafsi unakifurahia.
Yeah. Yes. Kabisa.
Amin.
Yeah.
Na unaweza ukatuambia kabisa nyimbo yako ya kwanza kabisa kuimba ilikuwa ni nyimbo ipi na ulifanyia wapi?
Nyimbo ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Nipe Kukushukuru.
Yeah, hiyo ndio ya kwanza, ilikuwa mwaka 2013, kitu kama hicho. Yeah, mwaka 2013.
Na mazingira ya kupata huo wimbo ilikuwaje?
Challenges tu. Nyimbo zangu nyingi waga zinakujaga labda nikiwa na challenge fulani ambayo inaniface pale, unakuta sometimes niko studio napiga labda kinanda, natengeneza melodies pale, ndo najikuta pata idea, okay, kwa nini nisifanye kitu hichi? Kwa mwisho wa siku nyimbo inakuwa inatengenezeka kwa system kama hiyo.
Aje, kuna kitu cha kujifunza hapo kwamba tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila hali ya maisha tunayopitia, iwe ni hali ngumu, iwe ni hali nzuri, zote tunatakiwa tumshukuru Mungu kama alivyotuambia hapa kaka yetu. Na unaweza ukatueleza kwamba ni nyimbo ngapi unazo mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka na nyimbo nyingi, ila nilizo release ni chache. Na nyimbo kama 200 kama na 50 na kitu. Mimi nyimbo zangu zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii sana. YouTube inapatikana kwenye account yangu ya studio inaitwa Burby Empire, Burby Empire. Then kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram napatikana kwa jina la Sama B. Ila nyimbo zangu nyingi sijaziweka kwenye platform ya CD kwa sababu sijataka kutoa album kwanza, na release tu nyimbo moja moja, then Mungu akinipa nafasi nitaziweka kwenye CD. Ila platform ambayo napatikana sasa hivi niko kwenye YouTube na mitandao mingine ya Spotify, sijui watu ambao yeah.
Steven, unaweza ukatupa kionjo kidogo cha wimbo mmoja ambao ili mtazamaji aweze kusikia kidogo ladha.
Okay, kuna labda niimbe nyimbo ambayo nimeitoa juzi.
Sawa.
Inaitwa Usisahau.
Hebu fikiria mangapi umeyapitia, tena kama si Mungu na useme sasa, kwani Mungu si alisema tuwe na subira tusubirie. Kweli mawimbi yapo, ila bahari atatuliza. Tatizo hofu inatunzwa na moyo, na moyo unaweka kwa akili, akili unaichanganya changanya, imani unaivuruga vuruga, we moyo we usisahau, usisahau, usisahau.
Ni nyimbo ambayo inakumbusha moyo usisahau Mungu aliyokufanyia. Kumbuka ilitokea hichi, ikatokea hichi, mbona Mungu alikusaidia ukavuka. Sasa kwa nini madogo haya ambayo yanatokea unajikuta unasahau? So don't forget.
Mtazamaji, kama tulivyosikia kionjo cha wimbo hapo wa kaka Steven, wimbo unakuambia usisahau, usisahau kwamba Mungu amekutoa wapi, usisahau kwamba ni mangapi umepitia, usisahau ukamwacha Mungu. Hata katika hali ngumu na ndogo unayoipitia bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Asante sana kaka Steven, na mtazamaji natumaini atabarikiwa sana na nyimbo hizo. Mtazamaji, usisahau kupita kwenye channel yake ya YouTube, tafuta wimbo wa Usisahau. Video imetoka recently kama alivyokwisha kusema. Na kaka Steven, naomba umwambie mtazamaji wito wako, kama wewe kama kijana unatoa wito gani kwa vijana wenzio kwa ajili ya huduma hii na karama ambazo Mungu ameweka ndani yao, ukizingatia wewe pia umeshapitia katika kipindi fulani mpaka sasa hivi una uwezo wa kusimama na kujifanyia production mwenyewe, ni Mungu amekuvusha hatua. Je, unawa encourage vipi wanaokutazama watazamaji?
Mimi kuna kitu kimoja ambacho ninakifahamu kwamba kumtegemea Mungu kuna faida. That's principle number one. Kama unahitaji faida, maanake lazima umtegemee Mungu. Kwa hiyo kumtegemea Mungu kuna faida, na maarifa yoyote ambayo yako ndani ya kumtegemea Mungu yanakuwa ni maarifa makubwa sana. Kwa hivyo ya duniani yapo, lakini ni yanapita. Ni vizuri sana ukatumia kipaji chako kumtukuza Mungu sana sana sana. Kwa hivyo nawaasa vijana wenzangu watumie ujana ambao huu tuko nao kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna faida. Mungu atakuvusha kwenye mambo mengi sana ambayo mwisho wa siku mzazi wako hatakuwepo, lakini Mungu atakuwepo, atakusaidia. Mzazi wako atakuwa mbali, ndugu yako atakuwa mbali, rafiki yako atakuwa mbali, Ila Mungu yeye yupo na wewe muda wote. Kwa hiyo utakapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu, ndivyo Mungu atakuwa karibu na wewe, atakusaidia kwenye vitu vingi vingi vingi. Mfano, mimi sasa hivi nipo mbali na wazazi. Kuna kipindi unafika mzazi hawezi kukusaidia, rafiki hawezi kukusaidia, lakini kwa sababu una mahusiano mazuri na Mungu, from nowhere Mungu anakusaidia kwenye kile kigumu ambacho unapitia. Kwa hiyo nafikiri kumtegemea Mungu ndio ujanja zaidi.
Kumtegemea Mungu ndio ujanja zaidi, ndivyo anavyotuambia kaka Steven Charles. Kaka Steven Charles, naomba nikupe nafasi ya kuchagua wimbo ambao utapenda usikilizwe katika kipengele hichi cha interview. Ni wimbo gani wa msanii yoyote au kama ni wa wimbo wako mwenyewe binafsi ambao ungependa uwabariki watazamaji kwa siku ya leo?
Okay, mimi nafikiri wimbo wangu utanibariki. Zipo nyingi ambazo zinanibariki, lakini nafikiri nyimbo yangu itanibariki zaidi kama itachezwa kwenye kipindi hichi.
Mtazamaji, barikiwa na wimbo huo wa Usisahau kutoka kwa mgeni wetu Steven Charles.
Hey, yeah. La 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 la. Hey, oh, oh, oh. Kwani vipi mwili na nafsi mbona vinakinzana? Tena vipi vinawaza vibaya, waza vibaya. Kumbukumbu nashindwa kuamua kesi, unafanya kichwa cha enda resi, unaacha kumbusha. Mungu kanitoa mbali wewe, maana hata kwa ubaya Mungu atabaki kuitwa Mungu, awe amejibu au la, bado ni Mungu kwangu. Alinivusha kwa lile lile, mbona hujakumbuka matatizo kidogo tu, mbona unalalama lalama? Usisahau, usisahau, we moyo, usisahau, kumbuka fadhila zake Mungu. Usisahau, usisahau.
Gospel Flavor.